Katika upande wa michezo kumekuwa na michezo tofauti tofauti, lakini pia michezo ya aina nyingi. Kuna netball, football, basketball, mpira pete, lakini pia kuna tennis. Yani imekuwa kuna michezo tofauti tofauti ambayo inafanya vizuri katika dunia kwa ujumla au katika nchi mbalimbali ambazo matukio haya ya kimichezo yanakuwa yanatokea. Lakini katika michezo yote, mchezo ambao umeonekana kuwa ni pendwa kabisa ni mpira wa miguu. Ni moja kati ya michezo ambayo watu wengi pia wameweza kufuatilia, hata wale wafuatiliaji wa muziki. Unaweza kukuta muziki, mtu anapenda sana, ni shabiki sana wa muziki au ni shabiki sana wa msanii fulani, lakini kwenye swala la mpira pia anakuwa ana timu yake ambayo anakuwa anaishabikia. Huweza ikawa ni club, lakini pia au inaweza ikawa ni timu ya taifa fulani ndio anakuwa anaipenda. Na ndio maana kuna mashindano tofauti tofauti ambayo yapo katika nchi zetu au katika dunia yetu. Lakini hapa niko kulizungumzia kombe la dunia, moja kati ya makombe ambayo watu wengi wanayafuatilia, lakini pia nchi nyingi huweza kupambana au kuweza kushiriki kuweza kuchukua kombe hilo la dunia, kwa sababu ukishachukua kombe hilo taifa lako lazima lipate heshima katika swala zima la mpira wa miguu. Tukumbuke kwamba kwa sasa hivi kombe la dunia litaweza kufanyika katika nchi ya Saudi Arabia. Sasa kumekuwa kuna jitihada tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikifanyika. Tukumbuke kwamba lililopita liliweza kufanyika pale Qatar, lakini sasa hivi litakwenda kufanyika huko Saudi Arabia. Sasa Saudi Arabia imeweza kupiga hatua kubwa zaidi kuelekea kwa mwenyeji wa kombe la dunia la mwaka 2020, la mwaka 2034, ndipo ambapo litaweza kufanyika kombe la dunia kutokea pale Saudi Arabia, kwa kufanikisha zaidi ya mikataba 900 ya udhamini. So mikataba 900 imekwisha kusainiwa kutokea pale nchini Saudi Arabia kwa sababu ya kuweza kudhamini mashindano haya ya kombe la dunia. Mikataba hii ambayo inagharimu takriban dola bilioni 925 imefadhiliwa na mfuko wa uwekezaji wa umma wa nchi hiyo ambao inafahamika kama Public Investment Fund. Sasa FIFA inatarajiwa kupiga kura tarehe 11 Disemba ili kuidhinisha rasmi kwamba Saudi Arabia kama ni mwenyeji wa mashindano haya. Hatua hii inaweza kuonyesha ushawishi ambao unaongezeka wa taifa hilo kwenye ulingo wa soka. Sasa Saudi Arabia imeweza sana katika sekta ya michezo ikijumuisha soka, mbio za magari na michezo mingi ambayo inapendwa katika nchi hiyo kama sehemu ya mpango wa kuweza kuimarisha uchumi wake kupitia sekta mbalimbali na kukuza utalii, lakini pia kukuza vipaji vya watu tofauti tofauti ambao wanapatikana katika nchi ya Saudi Arabia. Sasa tuendelee kusubiria mwaka 2034 ambapo litakwenda kufanyika kombe la dunia kutokea pale nchini Saudi Arabia. Imeonekana kuonyesha jitihada nyingi zaidi au jitihada kubwa zaidi kuweza kufanyika pate katika nchi yao swala hili la kombe la dunia. Endelea kutufuatilia sisi ili kuweza kupata taarifa zote. Tutakuwa tunakupatia taarifa zote kwa muda wote ambao unakuwa unastahili. Ingia pale Facebook, Instagram pamoja na X. Lakini pia kikubwa usisahau kusubscribe channel yetu katika mtandao wako wa kijamii nikimaanisha YouTube. Kwa hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe. Gonga kengele ili uweze kupata all notification ambazo unakuwa unazipata hapa. Zildadi kabisa, that's my name.